Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Nitatangulia kusoma kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamu ye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Hili ndilo neno la Bwana.
Jina lake. Amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Tumepewa neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15, lakini mimi nitasoma mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu nasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji kwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Ustajabie kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamkusadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Mungu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu yeye aliyetupa neema na kibali kuingia hemani mwake siku hii ambayo tunaanza utatu, maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza kustawi, tumeanza kuona nuru, Mungu akituvusha katika mambo mengi. Habari hii ambayo tumeisoma ni habari ya Yesu Kristo anazungumza na kiongozi. Kiongozi huyu wa Mafarisayo anaitwa Farisayo nafasi yake, lakini yeye alikuwa anaitwa Nikodemo. Kwa maana Farisayo ni kiongozi, lakini alikuwa kiongozi wa Wayahudi na jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo kwa maisha yake binafsi, ukifuatilia kwamba alikuwa amejitosheleza, ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye ni msomi, na ndio maana walimwamini wakamchagua. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anafuata taratibu na sheria, na kila jambo ambalo yeye akiagiza yamkini lilikuwa linafanyika. Jambo ambalo akisema lisifanyike lilikuwa alifanyiki, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na nafasi. Lakini Biblia inatuambia ilikuwa siku moja usiku, huyu kiongozi ameshasikia habari za Yesu Kristo, na Yesu Kristo wakati anasema habari za Mungu na ujio wake, hakuna watu walikuwa wanamkubali, hakuna watu walikuwa wanamwamini, lakini waliona mambo mengi yakifanyika na kutendeka. Na ndipo ambapo huyu Nikodemo, yeye kama kiongozi ambaye wa eneo lile watu hawa wote walikuwa hawamkubali Yesu, lakini yeye alimwamini Yesu kimoyomoyo. Akaona labda akienda mchana inaweza akamvunjia heshima, kwa sababu ni kiongozi, ni mshika dini na mwenye sheria. Akaamua kwenda usiku. Unaona swali ambalo anamuuliza Yesu na swali ambalo Yesu Kristo anamjibu au majibu ambayo Yesu Kristo anampa ni vitu viwili tofauti. Yeye Nikodemo anamwambia, tunajua Rabi, wewe u mwana wa Mungu, au wewe ni mtu ambaye umetoka kwa Mungu, kwa sababu mambo haya unayoyafanya hakuna mtu ambaye anaweza kufanya isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Hamjibu kwamba mimi nina Mungu ndani yangu, nina Roho Mtakatifu ndani yangu, au ni mwana wa Mungu. Yesu anamjibu swali lake au anamjibu mazungumzo yake na kumwambia, huwezi kuona ufalme wa mbinguni usipozaliwa mara ya pili. Sasa swali aliloulizwa na mazungumzo yanayoendelea ni vitu viwili tofauti. Hapo ndipo ambapo Nikodemo akachanganyikiwa. Akauliza, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Na Yesu Kristo ndipo alipata nafasi ya kumweleza ya kwamba si kuzaliwa kimwili kama unavyofikiria, bali ni kuzaliwa kiroho. Na ndio maana lugha ya pili Yesu Kristo anamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Anamtoa kwenye mawazo ya kufikiri kibinadamu kwamba anaweza kuingia tena kwenye tumbo la mama yake akazaliwa. Anampeleka sasa kwenye kusudi au lengo la yeye kujua ni kwa nini Yesu Kristo anafanya ishara hizo kwa namna hiyo, isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yesu Kristo anatumia nafasi hiyo kumtambulisha au kumwelekeza kwamba yale anayofanya si kwa nguvu zake, isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Lakini anatumia lugha ya kusema kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuuona ufalme wa mbinguni. Alichokuwa anataka Yesu Kristo huyu Nikodemo ajue ni nini? Ya kwamba yuko Mungu, yuko Mwana, yuko Roho Mtakatifu. Na ndio maana utaona Yesu Kristo anajitambulisha mwenyewe ya kwamba hakuna mtu aliyetoka duniani akaenda mbinguni, akapaa kwenda mbinguni, bali yuko aliyetoka mbinguni akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ambapo naona Nikodemo amekaa pale akisikiliza, na Yesu Kristo anaendelea kumwelewesha kwamba mambo haya hayawezekani kimwili kama wewe unavyofikiri. Mambo haya yanawezekana kiroho. Kwa maana ya kwamba kwa lugha ambayo labda Yesu Kristo angemweleza, na Biblia haijatuambia mambo yote, kwamba alikuwa anamwambia labda yeye Nikodemo aliwaza Kwa nafasi aliyonayo, mbona kitu kidogo hawezi kufanya? Anaweza kufanya, kukemea pepo. Yeye ni kiongozi, amesoma. Kwa usomi wake anaelewa maana ya sayansi. Mtu yamkini hizi stress zinakujaje ili awe kichaa na stress na mawazo na hiki. Labda alijua kwa sababu yeye ni kiongozi, ni tajiri, anaweza kuwa na uwezo kuliko ule. Lakini yeye Nikodemu anaelewa ya kwamba nafasi aliyonayo, akili aliyonayo, na dini aliyonayo, na heshima aliyonayo haiwezi kumsaidia kufanya chochote isipokuwa amemkubali huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee nini? Kwamba maisha yetu ya Kikristo yana maana sana, yana faida sana ikiwa tukikubali kubadilika. Leo hii ni siku ya utatu. Tunasema Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio miungu watatu. Kwa kawaida ni nafasi ya utendaji wa kazi. Kwamba huyu Mungu Baba tunasema ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyu Mwana ni Yesu Kristo aliyekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao ili wasipotee wao na uzima wa milele. Lakini Yesu kabla hajaondoka duniani alimtambulisha Mungu Roho Mtakatifu ya kwamba sitawaacha yatima, nitamwomba Baba atawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayewafundisha yote na kuwatia kwenye kweli yote. Yeye ndiye msaidizi wa kwetu sisi. Kumbuka kwenye Mathayo 28 Yesu Kristo anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Enendeni mkabatize mataifa yote katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha na kuyashika yote niwaamuru, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu anakaribia kuondoka, hasemi tena nitakuwa pamoja nanyi, anasema nitakwenda kumwomba Baba, atawaletea msaidizi anayeitwa Roho Mtakatifu, ndiye atakayewafundisha yote na kuwatia kwenye kweli yote. Kwamba Yesu Kristo yeye kabla hajaondoka anamtambulisha Roho Mtakatifu kwa wanadamu, ambaye ni msaidizi. Anatusaidia katika nini? Tunavyojifunza kwenye kipimo tunasema Mungu Baba ni muumbaji, Mungu Mwana ni mkombozi wa wanadamu na ulimwengu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu Roho Mtakatifu ni yeye anayetakasa, yeye anayetutakasa. Kwa nini anatutakasa? Na ndio maana ukiona mtu amefanya chochote mahali ambapo hakuwepo mchungaji, hakuwepo mzee wa kanisa, hakuwepo msharika mwenzake, lakini kwa sababu amefanya kitu ambacho ni kinyume na shauri la Bwana, ndani ya moyo wake hana amani, anasikia hukumu, anasikia kama watu wote walimuona, anasikia kama hana ujasiri mbele za Bwana, hana nguvu ya kuomba, mpaka ifike mahali yeye mwenyewe aseme katika hili nitakwenda kwa mchungaji, nitaongea naye kisirisiri, nitamalizana naye kisirisiri. Akija kwa mchungaji akieleza, akimalizana kwa mchungaji kisirisiri, ile hatia inaondoka ndani yake, inakuja amani. Kilichomnyima amani kutoka kwa alikokuwa anafanya peke yake, mke wake hajui, mume wake hajui, mzazi wake hajui, mwanakwaya mwenzake hajui, kiongozi mwenzake hajui, kilichomtoa huko kwamba hana amani kwa sababu ya hicho alichofanya, sio mwingine, ni Roho Mtakatifu anayemwambia huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, mawazo yako, akili yako, njia zako. Anakosa amani, anakuja kutengeneza. Akitengeneza, nafasi ya Roho Mtakatifu inakaa ndani yake, inamletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari hizi ambazo Yesu Kristo anaongea na Farisayo, anaelewa Farisayo alishajua kwamba kuna Mungu Baba, Mungu muumbaji, anaamini, na kwamba atakuja Masihi, anaamini. Lakini habari ya Roho Mtakatifu ni habari mpya kwake, na ndio maana anampa lugha ya kawaida, au tunasema kwa lugha nyingine tunasema ni lugha ya picha. Anamwambia hata upepo huvuma upendako, lakini watu wanaona miti inatikisika, wanaona nyumba zinaezuliwa mapaa, wanaona miti inaanguka, lakini anasema ni upepo. Upepo huu haujawahi kushikwa Wala huwezi kuona kwa macho, lakini unajua kuna upepo kwa sababu umeona nyumba zimeanguka, umeona nyumba zimezuliwa, umeona miti ikianguka, umeona miti ikitisika. Huyu anamweleza hivi kwamba na mambo haya ya rohoni, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikija ndani yako ambayo inaweza kubadilisha, si kitu ambacho naweza nikakupa kwa mkono, sio kitu ambacho naweza kukiona, lakini ukiamini ukakubali, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni namna ambayo wewe utampa utendaji kazi kwenye maisha yako. Ukimwamini Mungu Baba, utajua ya kwamba hakuna mahali ambapo unakuwa salama isipokuwa kwa Mungu. Ukimwamini Mungu Mwana ambaye Yesu Kristo, ukaamini kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yako, alikuona wa thamani, wewe ambao ulistahili hukumu, leo hii unatembea kwa heshima, leo hii shetani anakuogopa, leo hii ukitembea katikati ya watu ambao hawajui kwamba wewe ni nani, wanajua kwamba wewe ni nani, kwa sababu wakikuangalia wanaona iko nguvu ya Mungu ndani yako. Wameloga, unapita kwenye mlango hujadhulika, wanajua huyu mtu sio wa kawaida. Mbona tuliambiwa huyu mganga ni kiboko? Mbona amepita hapa na hajafanyika chochote? Na mganga aliwahakikishia kwamba huyu hawezi kuishi. Wanaona unaishi, lazima wajue Mungu aliye ndani yako. Sasa Yesu Kristo anajitambulisha ya kwamba yeye ndiye mwana wa Adamu. Kwa nini Biblia inasema habari ya Adamu wa pili? Yuko Adamu wa kwanza aliyepoteza nafasi, na ndio maana Yesu Kristo anavyokuja, Biblia inamtambulisha kwamba Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Kwa nini Adamu wa pili Yesu Kristo anakuja mahali ambapo pameharibiwa, mahali ambapo watu walikuwa wamekata tamaa, mahali ambapo shetani alikuwa ametawala na kujidai, mahali ambapo alikuwa ameondoa thamani ya mwanadamu? Yesu Kristo anakuja kurudisha thamani ya. Kwa nini thamani ya Yesu Kristo ni wewe kubadilika maisha yako? Ukitaka thamani ya Yesu Kristo ionekane, ni wewe kumkana shetani waziwazi peupe, useme mimi ni wa Yesu. Ukitaka kuona thamani ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, na sisi tujue kwamba umejua thamani ya Yesu Kristo ndani yako, katikati ya watu wasioamini, wewe useme Yesu Kristo ni Bwana. Katikati ya watu wanaotegemea miungu mingine na waganga wa kienyeji, wewe tukuone kwenye madhabahu, tukuone kwenye chumba chako cha ofisi ukilitia jina la Bwana. Wakati wengine wanachimba na kufukia hilizi, tuone wewe kuna Biblia unasoma neno la Mungu na kuomba na kuitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakija pale waone hapa kwenye mlango kuna moto, iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni wewe ambaye unapaswa kusimama kwenye nafasi yako uliokombolewa na Bwana. Lakini Roho Mtakatifu pia anapaswa kuchukua nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye msaidizi. Anakusaidia katika nini? Atakusaidia kukuelekeza hata mahali ambapo adui ameweka mitego. Roho Mtakatifu atakwambia hapa kuna mtego. Roho Mtakatifu atakusaidia kutatua mambo mbalimbali ambayo kibinadamu yanaonekana ni magumu. Roho Mtakatifu atakupa maarifa, atakupa ufahamu, atakupa elimu namna ya kutatua hayo yote. Lakini kwa nini tuwe na huyu Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu yeye anatukumbusha kurejea kwa Bwana kwa toba. Yeye anatutia nguvu hata mahali ambapo tunachoka, mahali ambapo tunasikia kukata tamaa. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, wanaona leo umevuka, kesho umevuka, mwaka ujao umevuka. Watu wanakwambia hivi, wewe hali uliona hujioni? Wanaambia mnaniona nina shida kwa nje, lakini ndani naendelea kuwa mwanajeshi mzuri. Kwa nini una Roho Mtakatifu? Lakini kuna mambo ambayo hatuwezi kuyaelewa, hatuwezi kuyajua, hatuwezi kuvuka, wala hatuwezi kukubali wala kubadilika tusipokuwa na Roho Mtakatifu. Na tusipokuwa na huyu Roho Mtakatifu, kuna mahali ambapo tutakwama, kuna mahali ambapo tutashindwa, kuna mahali ambapo hatutaweza. Lakini Biblia inatuambia, Yesu Kristo anasema ni yeye huyo Roho Mtakatifu atakayekuja kuwafundisha yote na kuwatia kwenye kweli yote. Yesu wakati anazungumza Na Nikodemo kwa habari ya kuzaliwa kiroho, kuna mambo matatu ambayo yalijitokeza kwenye eneo hilo. Jambo la kwanza, Yesu Kristo alikuwa anazungumza na Nikodemo kwamba yeye ametoka mbinguni na atakufa kwa ajili ya wanadamu. Lakini jambo lingine, Yesu Kristo anamwambia Nikodemo ya kwamba yeye kuja kwake duniani ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Na jambo la tatu, unaona Yesu Kristo anamkazania Nikodemo ya kwamba inampasa kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, ya kwamba jambo la tatu linabaki kwa mwanadamu yeye mwenyewe kukubali kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye mwenyewe huyu mwanadamu kujitenga na dhambi na kumkubali Mungu aliye hai. Huyu mwanadamu yeye maisha yake kuyakabidhi kwa Bwana, ya kwamba pasipo Bwana yeye hawezi, pasipo Mungu yeye hawezi, pasipo mwenyewe wafanye makao ndani yake, ili nguvu ya Mungu ikikaa ndani yake hakuna ambacho kinaweza kikafanikiwa cha adui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari neno hili nikajua ya kwamba kumbe kuna mahali pengine tumekwama, sio kwamba sio Wakristo, sio kwamba hatuji kanisani, lakini tumekwama kwa sababu hatujakubali kubadilika, kumwambia Yesu Kristo, tawala maisha yangu. Mungu Roho Mtakatifu kaa ndani yangu, nisaidie, nifundishe, niongoze, niwezeshe, niyafanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini wakati mwingine tumeng'ang'ania dhambi kwa sababu hatujakubali kubadilika. Tumeng'ang'ania dhambi. Mtu anawaza kwamba hivi mimi ndo hii biashara inayoniingizia kipato, nitaishije? Lakini anashindwa kujiwazia yeye, mimi baada ya hapa maisha yangu yatakuwaje? Anashindwa kuwaza kwamba hiki nilichoshikilia ambacho sio sahihi, mwisho wa siku kinanipeleka wapi? Haya magendo magendo na ujanja ujanja naoshikilia, Mungu anavyonitafakari ananielewaje? Na wewe ukiwa ni Mkristo unatakiwa kusimama kwenye haki. Hayo mengine ni vizuri ukayaacha. Ni lazima ukubali kuondoka mahali ulipo. Ni lazima ukubali kuyaacha, hata kama yanakufaa, hata kama unayaona ya maana. Njoo kwa Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Atakufungulia mlango, atafanya njia ambayo atafanya yote kwa amani. Ukisoma mstari ule wa 15 hadi wa 16, naanzia mstari wa 14, Biblia inasema, na neno la Mungu nasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mstari wa 16, kwa maana ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu ni Yesu ambaye yeye anajitambulisha kwamba kama vile mlivyosikia sheria na utaratibu. Na kumbuka anaongea na huyu Farisayo, ni kiongozi wa Wayahudi. Wale waliogongwa na nyoka wenye sumu, wakimtazama yule nyoka pale kwenye mti wanapona. Alikuwa anaelewa. Na ndio maana kama vile anamkumbusha kwamba kama ilivyokuwa kipindi kile wakati wa Musa, nyoka wa shaba alivyoinuliwa juu ili wale waliogongwa na nyoka wapone, ndio mimi nimekuja, ndiye nyoka wa shaba, nitainuliwa juu ili wote waliogongwa na nyoka wapone. Sijui kama kuna mtu ananielewa kwamba wewe Mungu anakuwazia mema. Anataka uishi kwa amani, anataka uishi kwa furaha, anataka uishi kifua mbele, usinungunike, usiwe mtu wa manunguniko, usiishi kinyonge. Mungu anataka utembee kifua mbele, ukichangamka moyo, kwa sababu ni yeye aliyeangikwa pale msalabani kwa ajili yako.
Ni jambo gani ambalo ni gumu kwenye maisha yako naliona wewe huwezi? Peleka msalabani. Yuko nyoka wa shaba, yuko Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, yuko Yesu Kristo alidharauliwa ili wewe upate heshima, yuko Yesu Kristo ambaye alikosa nafasi wewe upate nafasi, yuko Yesu Kristo ambaye alikufa ili wewe unayeumwa upone. Magonjwa yote yako pale msalabani kwa jina la Bwana. Yuko Yesu Kristo ambaye Wayahudi hawakumkubali, ili Yesu Kristo alichukua hiyo nafasi ili wewe upate kibali kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alisimama mahala pako, wewe ambaye ulihesabiwa hukumu uende jehanamu ya moto, leo uende uzima milele kwa jina la Yesu. Yuko Yesu Kristo aliangikwa msalabani ili wewe ambaye leo hii unaonekana sio mtu uonekane, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale msalabani. Kila mahali msalaba upo. Unapoingia kwenye msalaba unamwona Yesu Kristo, unaona nguvu ya Mungu lazima ije kwako kwa jina la Yesu. Ni nafasi yako kumwambia Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, nifundishe namna ya kusimama mahali ambapo Yesu Kristo alinikomboa akanifungua vifungo vyote msalabani kwa jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini na kumtegemea. Na ndio maana nimesema kuna mahali tumepoteza. Kwa nini hujakubali kuondoka ulipo? Unang'ang'ania vitu ambavyo sio vya maana. Unang'ang'ania vitu ambavyo sio vya muhimu. Kuna mtu mwingine hataki tu kuokoka kwa sababu ya pombe. Pombe ina mbingu. Pombe ina chamana. Inakuvunjia tu heshima. Inakutenganisha tu na watoto, mpaka watoto wanachukia kwa sababu baba mlevi, kwa sababu mama mlevi. Kuna vitu vinakutenga tu kwa sababu wewe ni kahaba tu. Na unafanya vitu ambavyo hata moyo wako unakuumiza. Unaumia moyo kwa sababu unapata ahadi nyingi ambazo hazitimii. Unapata nini? Njoo kwa Yesu Kristo wa msalaba. Njoo kwa Yesu Kristo wa msalaba abadilishe maisha yako na afungue ukurasa mpya kwenye maisha yako, uone heshima na thamani ya Mungu aliyokupa. Huyu Yesu Kristo aliyeinuliwa juu kwa mfano wa nyoka shaba amekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mahali ambapo ulipoteza nafasi, mwambie Mungu asubuhi ya leo naomba kurudi kwenye nafasi. Yesu Kristo alisimama mahala petu. Sisi wenye dhambi tuitwe watakatifu, sisi tusio na haki tuitwe wenye haki mbele za Bwana. Iko damu ya Yesu Kristo inaweza kutakasa, iko damu ya Yesu Kristo inaweza kusafisha, iko damu ya Yesu Kristo inaweza kukomboa maisha yako. Hata kama unajua uko wapi, wewe ni shuhuda wa maisha yako. Mwambie Yesu asubuhi ya leo ninakuja kwako. Naomba tusimame. Nguvu kuliko hiki ambacho kiko kwenye maisha yangu. Hiyo dhambi uliyoing'ang'ania tu, ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kushinda dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kushinda majaribu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kuvuka. Hata kama kuna watu walikuwa wanafikiri hilo daraja litavunjika, halitavunjika. Lazima utavuka kwa jina la Yesu. Haijalishi umekaa miaka mingapi huna kazi, kwa Yesu Kristo kazi zipo, atakufungulia mlango. Haijalishi umekaa muda gani hujaolewa, hujaoa, Mungu atakufungulia mlango kwa jina la Yesu. Ni wewe kukaa kwenye nafasi na kumwambia Bwana, nimeijua thamani yako. Nimeijua thamani yako. Naijua thamani yako. Fumba macho kabisa, tafakari.
Nakupenda,
Mwambie Mungu, nimeijua thamani yako.
nakupenda, ndio maana budu. Thamani ya damu yako, ndiyo maana ninakuabudu.
Yes.
Mwambie Bwana, ninajua
Ninajua thamani ya damu yako,
thamani, ndio maana Najua
Ninajua thamani ya damu yako,
thamani, ndiyo maana nakuabudu.
ndiyo maana
Mwambie tena Bwana, ninajua,
ninajua thamani ya damu yako,
ndio maana nakuabudu.
ndiyo maana ninakuabudu.
Oh,
Thamani ya damu yako,
ndio maana,
ndiyo maana ninakuabudu. Inaweza kubadilisha, inaweza kutukomboa kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye upinzani, kutoka kwenye vizuizi.
ndio maana nakuabudu.
Iko damu ya Yesu inaweza kututoa hapo. Ninajua thamani ya damu yako,
Ndio maana nakuabudu, nakuabudu Bwana.
ndiyo maana
Damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili yangu, ninajua thamani ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu Bwana.
ninajua thamani ya damu yako, ndiyo maana ninakuabudu. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Kuanzia leo nakupenda. Kuanzia sasa nakupenda. Kazi niliyo nayo isiwe kikwazo cha mimi kukupenda.
Ndio maana,
Changamoto ninazopitia isiwe sababu ya mimi kutokukupenda.
ndio maana Bwana nakupenda,
Mwambie Bwana nakupenda.
ndiyo maana ulikufa kwa ajili yangu, nainua mikono yangu nakupenda Bwana, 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 ndio maana nakuabudu. Ulikufa kwa ajili yangu, uliacha enzi yako ukashuka kwa ajili yangu. Bwana nakupenda, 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 nakuabudu Bwana. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie tena nakupenda Bwana, ndio maana nakuabudu, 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 nakupenda. Ndio maana, ndio maana nakuabudu.
Ukiwa umefumba macho, tafakari jinsi Mungu alivyokuona wa thamani, jinsi Mungu alivyokuona wa maana. Na ndio maana Adamu wa kwanza alivyopoteza nafasi, Mungu akasema mwanadamu niliyemuumba ni wa thamani, mwanadamu niliyemuumba ni wa maana, nimeumba kwa mfano wangu, nimemuumba mtendakazi pamoja nami, na mtuma Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Na tukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, dhambi haina nafasi kwenye maisha yetu. Dhambi haina nafasi kwenye maisha yetu. Tukimkubali huyu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tunaelekezwa, tunafundishwa, tutavuka, tutashinda, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu na Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu ndani yetu. Wewe ni shahidi wa maisha yako, jinsi ambavyo umevuruga, jinsi ambavyo wewe mwenyewe binafsi umejitenga na Mungu. Tumeimba hapa kwamba tunaijua thamani ya damu yako. Jitafakari kwenye maisha yako, umeijua hiyo thamani ya Yesu Kristo? Unamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unakubali kubadilisha maisha yako, kumwambia shetani bye bye, ninakwenda kwa mwenye thamani aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Mwambie Yesu nakupenda. Kwamba kumpenda kwako Yesu Kristo, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, hutaacha kumpenda Mungu. Haijalishi unapita kwenye mazingira ya kiasi gani, hutaacha kumpenda Mungu, kwa sababu unamjua unayemwamini na kumtegemea. Nyosha mkono wako kulia juu na kushoto weka kifuani. Kwa kuwa Wewe uliona thamani yangu ukakubali kushuka. Ninaita damu yako iliyo takatifu ya thamani na ya maana kuliko damu zote, ikanitakase, ikanisafishe mahali ambapo haki yangu ilipotea kwa sababu ya njia zangu, kwa sababu ya mwenendo wangu, kwa sababu ya maisha yangu. E Bwana, ninaomba kwa rehema na huruma zako asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu ninarudi kwenye nafasi, na hiyo damu ya Yesu ikanikomboe, ikanifungue mahali ambapo nimefungwa kwa njia mbalimbali. Kusimama kwenye shauri la Bwana, damu ya Yesu ikavunja hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Mahali ambapo nimemkataa Mungu, Yesu pamoja na Roho Mtakatifu, nikamkubali shetani, nikamtumikia Shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu. Achia familia yangu, achia ofisi yangu, achia kazi yangu na chochote kilicho changu, achia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ikafungue, ikakomboe chochote kilichofungwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uweza, damu ya angusha kila falme na mamlaka zilizo kinyume na shauri la Bwana, ikaangusha hizo falme, ikaangusha watawala, iangushe mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwako Mungu uliye hai, tunakuja mbele za uso wako, tunakuhimidi kwa waliofungwa, wameshindwa kukataa dhambi, wameshindwa kuacha dhambi. Ninaomba nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ninaomba uweza wa kimadhabahu kuwahudumia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wakombolewe na wewe, wafunguliwe na wewe kwa jina la Yesu.
Roho za kiukoo zilizoshikilia maisha yako, usimkubali Yesu, usimwamini Yesu, ziondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Vifungo vya ulimwengu wa roho, vifungo vya ulimwengu wa mwili, vifungo vilivyokamata nia na amri, vifungo vilivyokamata maamuzi, vifungo vilivyokamata nafsi, viachie watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Magereza yoyote aliyowakamata hata wanashindwa kutoka kwenye giza, wewe Bwana, hayo magereza yawaachie kwa jina la Yesu, maana umesema unakwenda mbele yetu na kusawazisha mahali palipo paruza, kuvunjavunja mapingo ya chuma na malango ya shaba. E Bwana, tembea mahali walipofungwa watoto wako wa kike na wa kiume, uwafungue e Bwana. Vifungo vyovyote katika nafsi, katika roho vya kukukiri, viachie nafsi zao, viachie roho zao kwa jina la Yesu. Mwenendo usiokupendeza e Bwana Mungu uliye hai, unaweka watoto wako huru, waweke huru kwa jina la Yesu. Maagano yoyote katika ulimwengu wa roho yaachie nafsi hizi kwa jina la Yesu, yaachie mioyo, ukamilifu wote wa nafsi tatu. E Bwana, thibitisha ukimkomboa, thibitisha ukimuumba na kumfinyanga, thibitisha e Bwana ukimtakasa sasa. Hilo giza, adui uliokamata maisha ya watoto wa Mungu, achia nafsi zao, achia mioyo yao, achia akili zao, achia maamuzi yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunalitukuza. Mahali ambapo wakati mwingine unatamani kuacha dhambi, unashangaa zimerudi tu. Unasema naacha kabisa pombe, naacha kabisa, lakini ghafla unatembelea watu, inatokea hiyo hali, unasema nashangaa, kwa nini nilikunywa? Kwa nini nilikunywa? Kuna mahali ambapo unatamani kuvuka, unashindwa, unatamani kuvuka. Nakumbuka mtu mmoja nimekutana naye, ananiambia asali hapa, ananiambia mchungaji, natamani kuvuka lakini nashindwa. Alitumia maneno ya vijana kabisa, ni kijana, akasema mchungaji, nahangaika, sitaki kulisema hilo neno kwa sababu naweza nikasema kitu kingine, nitasema baadaye. Lakini anasema najikuta naanguka kwenye uzinzi, nimetembea na waume za watu, nikikuhesabia ni mimba ngapi nimetoa. Tukaomba, baada ya kumaliza kuomba ananiambia bado nasikia tu nitarudi kule. Nini? Ameshikwa, ameshindwa kutoka mahali alipo. Kuna tabia unasema, unaambiwa na kuambiwa, unasema sasa najipanga natoka. Amefunga safari kutoka huko alikotoka wilaya nyingine, amekuja mpaka hapa, lakini bado anasema naona nitarudi tu. Vitu vimemfunga. Ndio maana tunasema Utatu Mtakatifu, Mungu aliyetuumba. Tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu anayetutakasa, anatusaidia kuweza tunaoshindwa. Kristo anayetukomboa. Makucha gani amekukamata? Kristo ni mwamba, atakutetea. Kuna mahali unakwama, unasema hapa nimekwama, nashindwa kusema maneno mazuri kila wakati. Unasikia unahitaji msaada wa Mungu mahali ulipo. Umeweka bidii yako, umeshindwa. Kijana mmoja anavuta bangi, huyo kijana anakula madawa ya kulevya, aletwa huko, anatokea huko Buguruni, amefika mahali hapa, anasema mtoto wangu ameshindikana, Nikamuuliza, kwa nini unavuta madawa ya kulevya? Kwa nini unavuta bangi? Anasema, mchungaji, ninapanga siku nzima, nasema leo nakaa ndani, lakini ghafla ninatoka. Nikitoka tu lazima nije nimelewa. Nimeisha iba hapa nyumbani, nimeiba huko nje. Anaeleza mambo magumu ambayo anatamani kuacha, anashindwa. Nikamwambia mpokee Yesu kwenye maisha yako. Kuna vitu unashindwa, mtoto wa Mungu. Hebu nyoosha mkono wako kwenye madhabahu. Sitakuita hapa mbele kwa sababu ya muda. Kuna vitu unajitahidi kuvuka, umeshindwa. Wewe unafahamu na unajua hiki hakimpendezi Mungu. Wakati mwingine napita huku unakutana na msharika anakugeuzia mgongo kwa sababu alipo anajua hapa sio sahihi. Ni muhimu asimame na Kristo amsaidie. Hebu sema, Bwana Yesu, Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu unayetakasa, Roho Mtakatifu unayeniongoza kwenye kweli, Mungu uliye hai, wewe muumbaji wangu, najikabidhi kwako, nisaidie Bwana. Mahali nilipo nimekwama kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, nimeshindwa kutoka. Kinywa changu kimeshindwa kubadilika, moyo wangu umeshindwa kubadilika. Wewe peke yako kwenye madhabahu yako, kwenye msalaba wa Golgotha, unanifanya kuwa chombo kipya. Nifanye kuwa chombo kipya saa hii, e Kristo, saa hii Mungu uliye hai. Pokea uweza wa Mungu kukusaidia. Pokea mamlaka ya Mungu kukusaidia. Pokea Roho Mtakatifu kukusaidia. Pokea mamlaka ya Mungu uliyemuomba kukusaidia. Mungu anayeweza kushinda vifo, kushinda mauti, akusaidie mahali hapo. Hiyo roho, achia pepo, nguvu za giza, achia maisha ya watoto wa Mungu, achia familia hii, achilia kinywa chake, achia moyo wake, achia miguu yake kwa jina la Yesu. Kila nguvu katika ulimwengu wa roho, achia maisha yake. Damu yako Yesu inayonena mema, inene mema kwa mtoto wako, awe kiumbe ulichokitakasa wewe katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Tukae watu wa Mungu tukimpigia Yesu Kristo makofi. Watu wa Mungu, nimetamani kuonyesha kitu fulani kwa sababu ya muda. Kwenye, hebu fungua Tumwabudu Mungu hii. Tumwabudu Mungu. Mama hayo nakuomba hapa kidogo. Fungua Tumwabudu Mungu ukurasa ule wa 400, 436, zile Tumwabudu Mungu za zamani, 436 kwenda 437, vile vya zamani. 436 na 37. Tumeona watu wa Mungu eh? Kwenye vitabu vipya ni kurasa wa 320, umeona? Mmeona watu wa Mungu? Na aya ya siku, yani aya ya leo. Aya ya siku ni kifupi cha jambo muhimu linalozungumzwa siku hiyo. Mungu anataka tuondoke na nini? Ndio kifupi, ndio maana ya aya ya siku, au neno ambalo tunatembea nalo wiki nzima kutokana na ujumbe wa neno. Sasa tuko kwenye Utatu Mtakatifu. Kwenye aya ya siku inasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tusome wote pamoja, tuanze. Ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sasa anaposema mtakatifu ni Mungu muumbaji. Anaposema mtakatifu wa pili ni Yesu Kristo. Mtakatifu wa tatu Roho Mtakatifu. Sasa hapa anaingia kwenye sala, anasema Mungu Baba ndio yule mtakatifu wa kwanza, Mungu Mwana mtakatifu wa pili, Mungu Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu za Mungu zimechanganywa na watu wengi, na ni huzuni sana ya mbinguni tusipoweza kuzifahamu. Hapa hakuna, yani kila nafsi inajitegemea katika uungu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kila nafsi ina uungu, lakini kila nafsi inajitegemea. Nafsi ya Mungu Baba anahusika na kutunza, na kama Baba. Yesu ni ukombozi, ni utetezi. Roho Mtakatifu amesema mwinjilisti, haustaki kurudia. Lakini katika hizi nafsi tatu, kila nafsi inatukuza matendo ya mwingine. Kwamba Mungu ameumba, usimdhihaki Mungu. Amen. Kristo ametufia msalabani. Na hizi nafsi zote, moja ya jambo zinainua matendo makuu ya Yesu. Kwa sababu Yesu ndio alikuja kukununua wewe. Ulikuwa umepotea, tulikuwa tumepotea, tulinunuliwa kwa damu. Bwana asifiwe sana. Tulinunuliwa kwa damu. Kwa hiyo unapojua ukuu wa nafsi hizi tatu kwenye maisha yako na kufahamu utendaji wake, unapata utajiri sana. Nilikuwa natamani praise team waimbe hapa, lakini kwa sababu muda wetu umeisha. Ukitazama pale ni saa 3 na dakika Kadhaa na muda wetu umeisha. Nilichotaka tu ni kuonyeshe hakiko hapa. Lakini wale wanaojua kwenye Utatu Mtakatifu huwa tunajenga, tunachora maduara matatu, duara la kwanza, duara la pili, duara la tatu, lakini yote yameingiliana. Mnakumbuka watu wa Mungu? Maana yake yale maduara, kila duara moja ni Mungu Baba, Mwana na Roho. Hawa wote wanategemeana kwenye kutenda kazi. Usiinue Mungu Baba ukamwacha Mwana, ukamwacha Roho. Hawa wote wanatenda kazi katika kushirikiana, lakini Mwana sio Roho, Roho sio Mungu Baba. Ni vitu viwili tofauti, lakini katika uungu mmoja. Ndio maana Yesu anapokuja anasema kwenye Mathayo, Yohana 14 mstari ule wa Yohana 14 mstari wa ngapi? Mstari ule wa 15 na 16 anasema nitamuomba Baba, alafu Baba atawapa msaidizi mwingine. Nimekuwa na nyinyi lakini ninatoka, anakuja Mwana. Kwa hiyo ukifahamu kwa nini Roho Mtakatifu yupo, kuna faida. Ukifahamu kwa nini Yesu amekukomboa, kuna faida. Ukifahamu kwa nini Mungu ni baba yako, kuna faida. Ukibaki na kitu kimoja usipoelewa kingine, una upungufu. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu huo utatu. Kuna mambo mengi yanapita, kuna mafundisho mengi yanapita, mengine yanakashifu juu ya kunena kwa lugha. Tukipata nafasi tutazungumza. Kama hujui unyamaze. Kama hujui unyamaze. Kuna vitu vya Mungu vingine ni siri. Lazima Roho Mtakatifu kubali akufundishe. Yeye ndio amekaa kwenye maandiko akifundisha. Haleluya. Kanisa hili liwe darasa la watoto wa Mungu kusoma, kumfahamu Bwana kwa kiwango Mungu alichokusudia. Hapa Mungu atufundishe. Haleluya. Na kutakia baraka za Mungu. Amen. Mwinjilisti alishahubiri, mimi sikutamani kuhubiri. Nasema mambo machache tu, matangazo. Habari hii ni nzuri. Watu wa Mungu, tumepata habari njema. Habari njema. Mwinjilisti, kuhusu mwinjilisti wetu, sio kwamba amejifungua bado kidogo. Maana ukisema habari njema kama nikuwepo hapo tusema amejifungua. Hajajifungua. Mwinjilisti wetu alikuja hapa mdogo, nilikuwa tunamuuliza, anatuambia na wazee, nilikuwa na miaka 17. Si ndio mwinjilisti? Miaka 17. Enzi hizo. Amekuja hapa mkampeleka shuleni. Mimi hata sikuwepo, wala nilikuwa sijui Sinza. Mlipompeleka shule, kaenda kasoma, karudi, akakaa hapa. Mwisho akaanza kutuhudumia hapa. Alipotuhudumia akaingizwa kwenye madaftari ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kaingizwa kwenye madaftari ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Baadaye nyie hamjui tu, mkataba ukaisha. Tukaenda kumuombea kwa sababu ya uchapakazi wake, wakampa tena mkataba. Wakamuingiza kwenye madaftari. Walipomuingiza kwenye madaftari, sasa mwinjilisti akawa sio mali ya usharika wa Sinza, ni mali ya Dayosisi ya Mashariki na nini na Pwani. Kwa Mwinji tumekuwa naye, Mungu amemuinua hatua hata hatua. Haleluya. Na katika kumuinua huko iko gharama. Sasa hivi ni mke na mume mmoja. Mume mmoja, Bwana asifiwe sana, yuko kule juu. Amen. Lakini kuthibitisha kwamba yeye ni mali ya dayosisi, Mwinji toka amezaliwa na kuifahamu Sinza, yuko hapa Sinza, anaingia mlango huu, anatoka mlango huu. Akija mchungaji Ibrahim ndo anamjua, akija Mchome ndo anamjua, akija Costa ndo anamjua, hamjui mtu mwingine. Sasa amepanda grade. Haleluya. Ametakiwa, dayosisi imemteua kwenda kutunza kituo kingine. Kwa hiyo kwetu sisi tunaoamini kufanya kazi na maendeleo, tunasema Mwinji amepewa promotion. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mwinji amepelekwa usharika wa Kinondoni kufanya kazi. Yuko karibu, anamtumikia Mungu. Mpaka sasa hawajaniambia kama watahama mitaa yao ile wanaokaa, lakini najua bado wapo hapo, ni wenzetu. Kwa hiyo sisi kama watoto tunasikia furaha kwamba dayosisi imemuingiza kwenye madaftari na ni mtumishi kwenye kanisa la Mungu sasa, dayosisi ya Mashariki na Pwani. Barikiwe sana mtumishi wa dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa nafasi hii nzuri. Na najua wengine kwao wanajiuliza kwa nini amehama, kwa nini amehama? Upendi aonekane, unataka abaki hapa hapa, upendi akue. Wewe ni wale wale wa mama na wa baba ambao wanasema kila saa unataka kumuona mtoto wako.
Lazima atoke apate mchumba, si ndio? Lazima atoke aonekane. Exposure, si ndio? Kiingereza mnatuitia hivyo exposure. Hebu sema kwa Kiingereza exposure. Hiyo hiyo. Sasa mwinjilisti, uambie neno hapa jinsi ambavyo umeipokea jambo hili la kwenda Kinondoni.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amenipa kutumika shambani mwake. Lakini mshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraza la sasa pamoja na mchungaji Ibrahim Gibori Munanka, jinsi ambavyo amekuwa pamoja nami hatua kwa hatua, kunifundisha, kunielekeza, kunitia moyo na kunishauri na kuonya pia kama mtoto. Hakuna mtu ambaye anafurahia mtoto wake aonekane na tabia mbaya. Kila mtu anafurahia mtoto wake aonekane na tabia nzuri. Na bila mchungaji Mnanka, dayosisi isingejua kwamba mimi na tabia nzuri naweza kufaa kutumika mahali pengine. Mungu akubariki sana baba kwa utumishi huo. Lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya baraza lililopita, katibu wetu wa ushirika akiwa Enezaeli hayo, pamoja na kamati ya uinjilisti baraza lililopita, pamoja na mchungaji Abraham Chome, majina yanafanana, ambaye aliona mimi nafaa kwenda shule. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya washirika wa Sinza, hususan jumuiya za nyumba kwa nyumba ndizo ambazo zilileta hiyo promotion kwa mchungaji, niseme zilikuwa sababu. Wakasema anafaa. Tumesikia leo amehubiri anafaa, akifundishwa atafanya vizuri zaidi jumuiya. Mungu abariki sana jumuiya pamoja na washirika wote wa Sinza kwa upendo wenu. Jipigie makofi ukiwa ni mmoja wapo. Mimi Sinza ni nyumbani na itabaki kuwa Sinza ni nyumbani. Niliongea na wazee nikasema ukiwa na mtoto ameshafikia umri wa kutoka nyumbani akajitegemee, bado yuko nyumbani, hata we mwenyewe mzazi moyo wako hauna furaha. Maanake mtoto haongezeki. Lakini akitoka akaenda akakaa miaka 10 hata 7, lakini atarudi nyumbani. Ndio maana hata wewe uko hapa Dar es Salaam, hapa kwa Wazalamo, sio kwenu. Na ndio maana inafika mahali unakwenda nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa kutoka kwenye kituo hiki cha ushirika wa Sinza nyumbani kuelekea kule Kinondoni kuendelea kumtumikia Bwana. Ninachoamini ya kwamba utaendelea kuniombea, utaendelea kusimama kwenye shauri la Bwana, kumtumikia Mungu hapa Sinza mpaka uone hilo shauri la Bwana limesimama na kuthibitika sawasawa Mungu anavyotaka. Lakini Kinondoni sio mbali, ni karibu. Niwakaribishe Kinondoni, tuendelee kutumika pamoja, kunisalimia, kunishauri katika jambo lolote ambalo Mungu atakuwa amekupa neema kusema nami. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mwinjilisti, tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni promotion yenye gharama kidogo, na nikakumbuka jina la Kinondoni Kino Cray. Tunakutakia baraka unapoenda huko. Mungu akutunze, ufanye kazi pamoja na Bwana na tusikie habari njema juu ya utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mwezi huu wa mwezi wa sita kuna mambo mawili nataka kusema. Mwezi wa saba tutamfanyia Bwana ibada moja ya uimbaji. Tutafanyaje? Tunaacha kwanza kwa sababu ya muda upo kidogo, tunajipanga. Wenzetu wakimsifu Mungu hapa naona kama tumeminywa sana. Tunaminywa, tunakimbizana kama vile kuna mtu anahesabu namba hapo nje. Lakini tutapata nafasi nzuri ya kumsifu Mungu. Kuna watu wanapenda kumsifu Mungu, tutapata nafasi nzuri kwenye ibada hiyo kumsifu Bwana vizuri. Kwa hiyo tujiandae na tuombee jambo hilo. Wanaopenda vitu vizuri vya Bwana wajiandae.
Lakini pia na wataka kuambia tunakusudia kuwa na harambee mwezi wa 7, wa 8 mpaka wa 9 tutakuwa na harambee. Tutawaambia vizuri. Jambo kubwa nalowaambia, kila mmoja apange kukutana na Mungu kwa kupitia harambee. Apange katikati ya mapito, katikati ya changamoto, ajithibitishe kwa Bwana kwamba yeye ni Mungu na unamwamini hata kuacha. Bwana apewe sifa. Salamu ye ya mwili wa hata wazo. Na aya ya siku, yani aya ya leo. Aya ya siku ni kifupi cha jambo muhimu linalozungumzwa siku hiyo. Mungu anataka tuondoke na nini? Ndio kifupi, ndio maana ya aya ya siku, au neno ambalo tunatembea nalo wiki nzima kutokana na ujumbe wa neno. Sasa tuko kwenye Utatu Mtakatifu. Kwenye aya ya siku inasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tusome wote pamoja, tuanze. Ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sasa anaposema mtakatifu ni Mungu muumbaji. Anaposema mtakatifu wa pili ni Yesu Kristo. Mtakatifu wa tatu Roho Mtakatifu. Sasa hapa anaingia kwenye sala, anasema Mungu Baba ndio yule mtakatifu wa kwanza, Mungu Mwana mtakatifu wa pili, Mungu Roho Mtakatifu. Hizi nafsi tatu za Mungu zimechanganywa na watu wengi, na ni huzuni sana ya mbinguni tusipoweza kuzifahamu. Hapa hakuna, yani kila nafsi inajitegemea katika uungu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kila nafsi ina uungu, lakini kila nafsi inajitegemea. Nafsi ya Mungu Baba anahusika na kutunza, na kama Baba. Yesu ni ukombozi, ni utetezi. Roho Mtakatifu amesema mwinjilisti, haustaki kurudia. Lakini katika hizi nafsi tatu, kila nafsi inatukuza matendo ya mwingine, kwamba Mungu ameumba, usimdhihaki Mungu. Amen. Kristo ametufia msalabani, na hizi nafsi zote, moja ya jambo zinainua matendo makuu ya Yesu, kwa sababu Yesu ndio alikuja kukununua wewe. Ulikuwa umepotea, tulikuwa tumepotea, tulinunuliwa kwa damu. Bwana asifiwe sana. Tulinunuliwa kwa damu. Kwa hiyo unapojua ukuu wa nafsi hizi tatu kwenye maisha yako na kufahamu utendaji wake, unapata utajiri sana. Nilikuwa natamani praise team waimbe hapa, lakini kwa sababu muda wetu umeisha. Ukitazama pale ni saa 3 na dakika kadhaa na muda wetu umeisha. Nilichotaka tu ni kuonyeshe hakiko hapa. Lakini wale wanaojua kwenye Utatu Mtakatifu huwa tunajenga, tunachora maduara matatu, duara la kwanza, duara la pili, duara la tatu, lakini yote yameingiliana. Mnakumbuka watu wa Mungu? Maana yake yale maduara, kila duara moja ni Mungu Baba, Mwana na Roho. Hawa wote wanategemeana kwenye kutenda kazi. Usiinue Mungu Baba ukamwacha Mwana, ukamwacha Roho. Hawa wote wanatenda kazi katika kushirikiana, lakini Mwana sio Roho, Roho sio Mungu Baba. Ni vitu viwili tofauti, lakini katika uungu mmoja. Ndio maana Yesu anapokuja anasema kwenye Mathayo, Yohana 14 mstari ule wa Yohana 14 mstari wa ngapi? Mstari ule wa 15 na 16 anasema nitamuomba Baba, alafu Baba atawapa msaidizi mwingine. Nimekuwa na nyinyi lakini ninatoka, anakuja Mwana. Kwa hiyo ukifahamu kwa nini Roho Mtakatifu yupo, kuna faida. Ukifahamu kwa nini Yesu amekukomboa, kuna faida. Ukifahamu kwa nini Mungu ni baba yako, kuna faida. Ukibaki na kitu kimoja usipoelewa kingine, una upungufu. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu huo utatu. Kwa Kuna mambo mengi yanapita, kuna mafundisho mengi yanapita, mengine yanakashifu juu ya kunena kwa lugha. Tukipata nafasi tutazungumza. Kama hujui unyamaze. Kama hujui unyamaze. Kuna vitu vya Mungu vingine ni siri. Lazima Roho Mtakatifu kubali akufundishe. Yeye ndio amekaa kwenye maandiko akifundisha. Haleluya. Kanisa hili liwe darasa la watoto wa Mungu kusoma, kumfahamu Bwana kwa kiwango Mungu alichokusudia. Hapa Mungu atufundishe. Haleluya. Na kutakia baraka za Mungu. Amen. Mwinjilisti alishahubiri, mimi sikutamani kuhubiri. Nasema mambo machache tu, matangazo. Habari hii ni nzuri. Watu wa Mungu, tumepata habari njema. Habari njema. Mwinjilisti, kuhusu mwinjilisti wetu, sio kwamba amejifungua bado kidogo. Maana ukisema habari njema kama nikuwepo hapo tusema amejifungua. Hajajifungua. Mwinjilisti wetu alikuja hapa mdogo, nilikuwa tunamuuliza, anatuambia na wazee, nilikuwa na miaka 17. Si ndio mwinjilisti? Miaka 17. Enzi hizo. Amekuja hapa mkampeleka shuleni. Mimi hata sikuwepo, wala nilikuwa sijui Sinza. Mlipompeleka shule, kaenda kasoma, karudi. Akakaa hapa. Mwisho akaanza kutuhudumia hapa. Alipotuhudumia akaingizwa kwenye madaftari ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kaingizwa kwenye madaftari ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Baadaye nyie hamjui tu, mkataba ukaisha. Tukaenda kumuombea kwa sababu ya uchapakazi wake, wakampa tena mkataba. Wakamuingiza kwenye madaftari. Walipomuingiza kwenye madaftari, sasa mwinjilisti akawa sio mali ya usharika wa Sinza, ni mali ya Dayosisi ya Mashariki na nini na Pwani. Kwa Mwinji tumekuwa naye, Mungu amemuinua hatua hata hatua. Haleluya. Na katika kumuinua huko iko gharama. Sasa hivi ni mke na mume mmoja. Mume mmoja, Bwana asifiwe sana, yuko kule juu. Amen. Lakini kuthibitisha kwamba yeye ni mali ya dayosisi, Mwinji toka amezaliwa na kuifahamu Sinza, yuko hapa Sinza, anaingia mlango huu, anatoka mlango huu. Akija mchungaji Ibrahim ndo anamjua, akija Mchome ndo anamjua, akija Costa ndo anamjua, hamjui mtu mwingine. Sasa amepanda grade. Haleluya. Ametakiwa, dayosisi imemteua kwenda kutunza kituo kingine. Kwa hiyo kwetu sisi tunaoamini kufanya kazi na maendeleo, tunasema Mwinji amepewa promotion. Bwana asifiwe sana. Kwa Mwinji amepelekwa usharika wa Kinondoni kufanya kazi. Yuko karibu, anamtumikia Mungu. Mpaka sasa hawajaniambia kama watahama mitaa yao ile wanaokaa, lakini najua bado wapo hapo, ni wenzetu. Kwa hiyo sisi kama watoto tunasikia furaha kwamba dayosisi imemuingiza kwenye madaftari na ni mtumishi kwenye kanisa la Mungu sasa, dayosisi ya Mashariki na Pwani. Barikiwe sana mtumishi wa dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa nafasi hii nzuri. Na najua wengine kwao wanajiuliza kwa nini amehama, kwa nini amehama? Upendi aonekane, unataka abaki hapa hapa, upendi akue. Wewe ni wale wale wa mama na wa baba ambao wanasema kila saa unataka kumuona mtoto wako. Lazima atoke apate mchumba, si ndio? Lazima atoke aonekane. Exposure, si ndio Kiingereza mnatuitia hivyo? Exposure. Hebu sema kwa Kiingereza exposure. Hiyo hiyo. Sasa mwinjilisti, uambie neno hapa jinsi ambavyo umeipokea jambo hili la kwenda Kinondoni.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amenipa kutumika shambani mwake. Lakini mshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraza la sasa pamoja na mchungaji Ibrahim Gibori Munanka, jinsi ambavyo amekuwa pamoja nami hatua kwa hatua kunifundisha, kunielekeza, kunitia moyo na kunishauri na kuonya pia kama mtoto. Hakuna mtu ambaye anafurahia mtoto wake aonekane na tabia mbaya. Kila mtu anafurahia mtoto wake aonekane na tabia nzuri. Na bila mchungaji Mnanka dayosisi singejua kwamba mimi na tabia nzuri naweza kufaa kutumika mahali pengine. Mungu akubariki sana baba kwa utumishi huo. Lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya baraza lililopita.
Katibu wetu wa usharika akiwa Enezaeli hayo, pamoja na kamati ya uinjilisti baraza lililopita, pamoja na mchungaji Abraham Mchome, majina yanafanana, ambaye aliona mimi nafaa kwenda shule. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya washarika wa Sinza, hususan jumuiya za nyumba kwa nyumba ndizo ambazo zilileta hiyo promotion kwa mchungaji, niseme zilikuwa sababu. Wakasema anafaa. Tumesikia leo amehubiri anafaa, akifundishwa atafanya vizuri zaidi jumuiya. Mungu abariki sana jumuiya pamoja na washirika wote wa Sinza kwa upendo wenu. Jipigie makofi ukiwa ni mmoja wapo. Mimi Sinza ni nyumbani na itabaki kuwa Sinza ni nyumbani. Niliongea na wazee nikasema ukiwa na mtoto ameshafikia umri wa kutoka nyumbani akajitegemee, bado yuko nyumbani, hata we mwenyewe mzazi moyo wako hauna furaha. Maanake mtoto haongezeki. Lakini akitoka akaenda akakaa miaka 10 hata 7, lakini atarudi nyumbani. Ndio maana hata wewe uko hapa Dar es Salaam, hapa kwa Wazalamo, sio kwenu. Na ndio maana inafika mahali unakwenda nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa kutoka kwenye kituo hiki cha usharika wa Sinza nyumbani kuelekea kule Kinondoni kuendelea kumtumikia Bwana. Ninachoamini ya kwamba utaendelea kuniombea, utaendelea kusimama kwenye shauri la Bwana, kumtumikia Mungu hapa Sinza mpaka uone hilo shauri la Bwana limesimama na kuthibitika sawasawa Mungu anavyotaka. Lakini Kinondoni sio mbali, ni karibu. Niwakaribishe Kinondoni, tuendelee kutumika pamoja, kunisalimia, kunishauri katika jambo lolote ambalo Mungu atakuwa amekupa neema kusema nami. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mwinjilisti, tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni promotion yenye gharama kidogo, na nikakumbuka jina la Kinondoni Kino Cray. Tunakutakia baraka unapoenda huko. Mungu akutunze, ufanye kazi pamoja na Bwana na tusikie habari njema juu ya utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mwezi huu wa mwezi wa sita kuna mambo mawili nataka kusema. Mwezi wa saba tutamfanyia Bwana ibada moja ya uimbaji. Tutafanyaje? Tunaacha kwanza kwa sababu ya muda upo kidogo, tunajipanga. Wenzetu wakimsifu Mungu hapa naona kama tumeminywa sana. Tunaminywa, tunakimbizana kama vile kuna mtu anahesabu namba hapo nje. Lakini tutapata nafasi nzuri ya kumsifu Mungu. Kuna watu wanapenda kumsifu Mungu, tutapata nafasi nzuri kwenye ibada hiyo kumsifu Bwana vizuri. Kwa hiyo tujiandae na tuombee jambo hilo. Wanaopenda vitu vizuri vya Bwana wajiandae. Lakini pia na wataka kuambia tunakusudia kuwa na harambee mwezi wa 7, wa 8 mpaka wa 9 tutakuwa na harambee. Tutawaambia vizuri. Jambo kubwa nalowaambia, kila mmoja apange kukutana na Mungu kwa kupitia harambee. Apange katikati ya mapito, katikati ya changamoto, ajithibitishe kwa Bwana kwamba yeye ni Mungu na unamwamini hata kuacha. Bwana apewe sifa. Salamu ye ya mwili wa hata ya wazo. Mungu Mwenyezi Mungu, Nyosha mikono yako kwenye madhabahu, tumwombe Mungu kubariki kazi zako. Nyosha mikono kama mtu anayeomba, sio juu, ipeleke kwa mbele hivi kwenye madhabahu. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa katika neno lako na katika kanisa, ninaomba juu ya mikono hii e Bwana. Wewe umesema kwenye Zaburi ya 128, e Mungu, ukatamka kwa neno lako kwamba tutakula tabu ya mikono yetu, tutaila. E Bwana, mtoto huyu anahangaika kulima mashamba, anahangaika kufuga, anahangaika e Bwana, anafanya shughuli mbalimbali za kazi za mikono na ofisini. E Mungu, ninakusihi Mungu ubariki mikono hii ilipofungwa katika ulimwengu wa roho, uifungue, uinenee baraka kwa damu iliyomwagika pale msalabani. E Mfalme mwema, ninajua Mungu damu yako e Mungu ilimwagika kupitia mikono ile ambayo ilichomwa misumari, ili mikono yetu ibarikiwe. Mikono hii ibarikiwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe, inachokishika isione mapooza. E Bwana, ubariki kazi za mashamba, ubariki shughuli zake e Bwana, umuonekanie Mungu. Na wale ambao wamewadai, wale ambao wanatakiwa kumpa fedha, e Bwana, uwanenee, uwafungue e Bwana, waweze kutoa kile ambacho wanatakiwa kulipa. Na Mungu mpe kulipa yale ambao wanatakiwa kulipa e Bwana, na mkabidhi kwako penye neema, penye baraka. Umuonekanie Mungu wiki hii na mwezi huu ukawe mwezi wa amani, wa kuona baraka zako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mwinjilisti Neema, tutapanga siku maalum.